Ni wakati mwingine tena ndani ya Kurasa Darasa, na zaidi tunakuletea mafunzo mbalimbali yanayotoka katika vitabu, lakini pia kutoka katika fasihi andishi kwa ujumla wake. Na siku ya leo basi tutaangalia zaidi juu ya tafsiri, lakini pia fasihi andishi kwa ujumla ni nini hasa. Na nitakuwepo na Dr. Ramadhan Thomas Kadala, yeye ni mhadhiri katika idara ya fasihi, mawasiliano na uchapishaji katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Jina langu ni Maureen Minanago, endelea kubaki hapo hapo. Na kama nilivyoeleza hapo awali, nitakuwa na mchambuzi wangu tayari niko naye hapa. Karibu sana Dr. Ramadhani katika Kurasa Darasa.
Asante sana. Asante sana Maureen.
Ehe. Tunapozungumzia fasihi andishi kwa ujumla, fasihi andishi ni nini hasa?
Fasihi andishi ni aina ya sanaa au utungo wa kisanaa ambao huwasilishwa kwa njia ya maandishi. Tuna maandishi mengi ya kihistoria, ya kijiografia, lakini zaidi inaitwa fasihi kwa sababu ya matumizi ya lugha ya kifasihi au inaitwa ya kisanaa, kwa ile ambayo hasa imewasilishwa kwa njia ya maandishi, na kimsingi inaweza ikaandikwa au pia inaweza ikawa imetokana na mtu aliyetafsiri kazi ambayo imeandikwa na mtu mwingine. Tunaitofautisha zaidi na ile fasihi ambayo ni simulizi, labda ambayo kwa mdomo, kwa nini. Kwa hiyo tuna nyingi: riwaya, ushairi, tamthilia na hata hadithi fupi. Kwa hiyo labda tuseme kwa fupi hivyo.
Kwa hiyo unaweza kusema ni maandishi mbalimbali ambayo, yani kitu ambacho kimeandikwa kwenye maandishi.
Yeah. Yeah.
Kwa maana hiyo basi hata vitabu kama ni vya kihistoria, vitabu vya dini pia ni fasihi andishi.
Yeah, inaweza kuwa fasihi. Kuna mtazamo fulani huchukulia kwamba navyo ni fasihi, kwa sababu hilo neno fasihi wengine huchukua kwamba kila kilichoandikwa huchukua hivyo, lakini sasa hiyo hatuitazami sana, kwa sababu sisi tunajaribu kupunguza yale mawanda kwamba tuchukue zile tu kazi za kiubunifu ambazo kimsingi zimechujwa, zina masuala machache, lakini yameelezwa kwa njia ya kisanaa zaidi.
Kwa ile barua inayoandikwa kwa mpenzi mmoja kwenda mwingine, karatasi kafupi, hiyo sio fasihi andishi.
Yeah. Barua pia inaweza kuwa barua, mtu anaandika, mwingine anaandika barua kavu, mwingine anaandika barua imeundwa vizuri, unakuta hata ukisoma ina upya fulani. Tunasema barua, kwa mfano mtu kama huyu ameandika barua ndefu, ni barua imeandikwa ndefu. Mtu kama Shaban Robert aliandika barua zake nyingi, baadaye zikakusanywa zikawa kitabu kizima. Kwa hiyo utakuta barua hiyo hiyo unavyoandika wewe na mimi itakuwa tofauti.
Mpaka ile mkusanyiko.
Mtu mwingine akiandika kwa mpenzi wake atatumia lugha, yuko huru, atatumia lugha ambayo inampa wasaa wa kujieleza vizuri, hafungwi. Lakini ukiandika barua ya ofisini, nafikiri ule ufasihi wake itakuwa tu ni maandiko ya kawaida kama gazeti au vinginevyo.
Sawa sawa. Kwa lile karatasi fupi linaloandikwa kitu chochote, hiyo sio fasihi andishi.
Inaweza kuwa sio.
Sawa sawa. Sasa leo tunazungumzia tafsiri.
Okay.
Na katika tafsiri basi tutaangalia vitabu vikubwa viwili ambavyo tutaangalia kama mfano tu. Kuna Barua Ndefu kama hii, lakini pia kuna Alfu Lela Ulela. Hivi ni vitabu ambavyo vimesha tafsiriwa zaidi ya mara mbili na watu tofauti tofauti, na mwisho wa siku vimeweza kutufikia. Sasa daktari, katika muktadha wa fasihi, tafsiri ni nini hasa?
No. Au
Hilo la kwanza. Lakini pili, inakuwaje tafsiri kutoka, kwa mfano tukichukua Barua Ndefu kama hii, asili yake ni Senegali. Ehe, ni nchi ya Afrika hii, ni mbali kidogo na sisi, lakini pia ukiangalia Alfu Lela Ulela imetokana na lugha ya Kiarabu, Kihindi, lakini pia Kiuajemi, ikatafsiriwa mpaka ikaja katika Kiswahili ambacho kinasomeka vizuri na mtu anaweza kupata ile mawazo. Tafsiri ni nini na ni kitu gani ambacho kinaweza kikasababisha kuenea kwa fasihi andishi kama hizi kutoka nchi moja kwenda nyingine?
Kwa kweli tafsiri umekuwa ni uwanja au taaluma ambayo imewezesha makutano ya tamaduni mbalimbali hasa kwa njia ya maandishi. Utaona maandiko au vitabu vya kale vingi sana vimesambaa kutoka taifa moja kwenda jingine kupitia njia mahususi hasa ya tafsiri. Kwa hiyo tafsiri katika muktadha wa fasihi ni tunaiita kwamba ni uhawilishaji au uhamishaji wa vionjo au vipashio vya kisanaa kutoka kazi moja ya fasihi hasa iliyoandikwa Kwenda kwa kazi nyingine ya kifasihi na yenyewe iwe imeandikwa. Lakini hivi leo tunazungumza hata fasihi simulizi inaweza pia ikatafsiriwa.
Ndiyo.
Kazi kama hizo umetaja, barua ndefu kama hii au Alfu Lela Ulela, ni kiwakilishi, ni kielelezo halisi cha makutano ya tamaduni mbalimbali karne hadi karne, ambazo isingewezekanika kama sio taaluma hiyo inaitwa tafsiri.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na hivi leo tunajidai kwa sababu kazi za Kiswahili au tuseme fasihi ya Kiswahili, kazi zake nyingi zimesafiri kwenda nje, au mawazo ya kifasihi ya kiutamaduni yamesafiri kupitia hiyo fasihi, na njia mojawapo ni hiyo tafsiri. Pengine ni fursa muhimu sana ambayo inaweza ikahimiza usomaji wa vitabu, lakini pia ujifunzaji wa lugha za watu wengine. Na watu wengine pia nao wahamasishwe waweze kujua lugha za mataifa mengine. Kwa vinginevyo tafsiri pale katikati inakuwa kama msawazishaji au mpatanishaji. Mimi sijui Kiajemi, lakini anayejua Kiajemi akitafsiri kwa Kiswahili napata yale maandiko ya Kiajemi. Kwa hiyo utaona inatufundisha ushirikiano wa binadamu na binadamu, lakini ushirikiano hata wa kimataifa. Ni aina fulani ya diplomasia kupitia fasihi
Unaweza ukaelezeaje tofauti ya kutafsiri na ukalimani?
na ukalimani? Tunaitofautisha sana tafsiri na ukalimani kwa hizi kwamba hii moja inaangalia mazungumzo. Haya tunayozungumza sasa hivi ni mazungumzo.
Ipi hiyo?
Anaweza sasa hivi mtu akafanya ukalimani sasa, hawezi kufanya tafsiri.
Okay. Sawa sawa.
Lakini maandiko ambayo yako hapa mezani sasa hivi, na hasa hii barua ndefu kama hii ambayo awali ilikuwa kwa Kifaransa, alafu baadaye ikaja kwa Kiingereza, na sasa nasi tukaiweka kwa Kiswahili, hii ni tafsiri.
Ndio. Kwa Kiswahili.
Kwa hiyo utaona mbinu ni zile zile, unahitaji ujue lugha zote, unahitaji ujue utamaduni, lakini pia unahitaji uwe na lengo, kwa nini unatafsiri au kwa nini unakalimani. Lakini hii moja inashughulika maandishi na hii nyingine inashughulika maongezi. Na maongezi yana utata kidogo kwa sababu hayadhibitiki. Hauna muda wa kuangalia kamusi, hauna muda wa kuuliza mtu hili neno lina maana gani, ni papo kwa papo.
Ikitafsiriwa inakurahisishia zaidi.
Ni papo kwa papo. Lakini tafsiri unajipanga. Unaweza ukawa na majuzuu ya makamusi, ukikosa ukashirikiana na mtu mwingine mkazalisha kazi moja. Kwa hiyo tafsiri ina uwanja mkubwa, na tafsiri nyingi ni nzuri kwa sababu zimehaririwa, zimechapishwa na zimepitia mchakato mrefu kuliko ilivyo ukalimani. Kwa hiyo katika muktadha huu tunazungumza tafsiri zaidi na fasihi.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Na
Na ni katika masuala gani, yani masuala gani yanachochea au yanasababisha kazi fulani ikatafsiriwe na kazi nyingine isitafsiriwe?
kama tulivyosema kwamba uwe na lengo, kwamba kuna vitu vitatu pale unahitaji, labda moja, ujue hiyo lugha. Hizo lugha mbili uwe na umilisi, na tunasema uwe una umahiri, unazitambua na unazimudu vizuri. Sasa ukiwa mahiri au ukiwa na umilisi wa lugha mbili au tatu, tayari wewe ni hazina, kwa sababu unaweza kuunganisha watu ambao lugha mojawapo haiwezi kimataifa.
Mataifa tofauti.
Lakini jambo la pili, uwe una kitu utamaduni. Kule kutafsiri tu haitoshi, kuna vipashio vya kiutamaduni mle ndani.
Sasa.
Fasihi inabeba mambo mengi. Kubwa kubwa katika yale yanabebwa na yanaitambulisha fasihi ni utamaduni. Fasihi ya Kiswahili itabeba utamaduni wa Swahili, ya Kiajemi hivyo hivyo.
Ndio.
Umeona eh? Lakini jambo la tatu, uwe na makusudio, uwe na malengo sasa. Sasa hiyo inajibu hoja muhimu kwamba kwa nini kazi fulani itafsiriwe na kwa nini nyingine isitafsiriwe. Hili ni soko. Huwezi kutafsiri kazi kama hujui soko lake. Ni bidhaa kama bidhaa nyingineyo. Kwa hiyo unahitaji utafsiri kuona kwamba hii kazi inauzika, soko lake ni kubwa. Kwa hiyo unaweza ukatafsiri kwa lengo la kuiuza kazi. Kama kazi iko usanaa wake na maudhui yake hayajagusa hisia za wasomaji, wala hakuna mtu atashughulika kuitafsiri. Umeona? Kazi kama Alfu Lela Ulela zimesifika tangu karne na karne mpaka ikafika mahali lugha zaidi ya 100 duniani zimetafsiri. Utaona kwamba watu wanavutiwa na ule umuhimu wake. Kwa hiyo jambo la kwanza ni hilo kwamba uzuri au ujumi, kiwango cha ujumi na umataifa wa kazi ambayo iko inazungumzwa. Unaweza ukaifanya kazi itafsiriwe. Kazi ukiandika au kazi za fasihi ambazo zinazungumza maudhui ya mawanda finyu, yani unazungumza Waswahili wa pwani tu, hauzungumzi utamaduni wa nje ya hapa, inaweza isitafsiriwe kwa sababu hawatahitaji hayo mambo.
Kwa sababu inawatenga baadhi ya watu.
Lakini kazi kwa mfano riwaya zinazojulikana kwamba zina mawanda mapana, yani ni kazi hiyo moja, lakini yanayojadiliwa yanamgusa kila mwanadamu alipo.
bila kujali ukabila lake. Kwa hiyo inagusia yale matakwa ya kibinadamu. Kwa hiyo utaona watu lazima watafsiri kwa sababu wanaona hii mambo ni nzuri. Kwa hiyo tunaweza kusema masuala ya kifani na hata kimaudhui jinsi yalivyoumbwa yanaweza yakaiuza hiyo kazi. Na wengi wanachukulia kwamba kutafsiriwa kwa kazi ya kifasihi ni tija au ni kielelezo kwamba hiyo kazi ni bora.
Sawa.
Wengine wanachukulia hivyo. Kwa hiyo ili tu kutafsiriwa mtu anasema okay, kwa hiyo afadhali kazi yangu imepata watu ambao watazama wanahitaji.
Kwamba kuna na wengine wameonekana wana uhitaji, wanataka kufahamu.
Kwa hivyo ni kazi yenyewe itajiuza.
Ndio.
Yenyewe itajiuza. Lakini kuna mambo ya kisiasa, wakati mwingine kuna utangamano wa kijamii. Tunakuwa na uhusiano kati ya Tanzania na Finnish kule au Finland kule au Arabu, utakuta tunahitaji kubadilishana fikra. Wanaweza kuamua kisiasa kwamba kuna uhusiano fulani wa kijamii baina ya jamii moja na jamii nyingine, na kwa hivyo wakaona waimarishe uhusiano wao kupitia fasihi. Unaona?
Na hiyo pia imeonekana hata katika kitabu hiki, barua ndefu kama hii, imeonyesha kwamba imetafsiriwa mara nyingi, lakini sio mara nyingi tu, ina ubora wa kiasi cha juu, kwa sababu kama imesha hama katika lugha tofauti tofauti na bado watu wanaendelea kupata maarifa kutoka humu ndani, basi ndio.
No. Haichuji, yani haichakai, inakuwa inabaki moja.
Lakini pia ukiongelea tamaduni hiyo hiyo, hapa tunaona kwamba kuna tamaduni ya Kiislamu imezungumziwa humu ndani. Sasa hiyo haina shida sana, kwa sababu na hiki kingine nacho naona pia tamaduni ni hizo hizo.
Aha, yeah.
Ni kwamba kazi nyingi zile za pwani, yani ni kutokana na watu wengi walikuwa wa pwani ni wa Kiislamu au kuna ishu nyingine tofauti.
Waislamu labda.
Kwa nini watuletee zaidi maarifa ya Kiislamu zaidi?
Oh, naam. Hii ni sampuli.
Ndio.
Hii ni sampuli tu, na ni bahati tu kwamba sampuli hii ina uelekeo wa namna moja, yategemea unazungumza sampuli ipi ya kazi za kifasihi.
Sawa sawa.
Lakini kwa mfano ukichunguza kazi kama hii ya barua ndefu kama hii, mwandishi hapa nyuma amesema kwamba katika barua ndefu kama hii Ramatoulaye ambaye ni mhusika huyu anayetafakari maisha ya jamii ya Kiislamu huko Senegal, sawa, akifichua shida na mashaka yanayowasibu wanawake wote wa Kiafrika.
Ndio. Ndio.
Hapa wote wa Kiafrika anaondoa kwamba si lazima wawe Waislamu, bila kujali dini wala nchi wanakotoka.
Sawa sawa.
Na hili nimesema mwanzo kwamba ukitaka kazi itambae na itafsiriwe na ipokelewe, usiiguse maslahi ya watu wengi.
Gusa watu wengi zaidi.
Kwa hiyo kweli imetumia Uislamu kama anwani tu, lakini ndani mwake humo ndani yanayojadiliwa ni maslahi ya kijamii, na hilo linaweza likagusa kazi nyingine ya kifasihi. Ni mfano tu na sampuli ndogo. Ukienda kwenye Alfu Lela Ulela, majambo ambayo au masuala ambayo yanazungumzwa, yanazungumzia utawala, yanazungumzia uongozi, yanazungumzia mapenzi, mambo ambayo mtu bila kujali itikadi yake wala dini yake anayahitaji. Kwa hivyo swala la msukumo wa udini na hasa hizi kazi mbili ya barua ndefu kama hii na Alfu Lela Ulela, hizi zina historia ya aina yake. Kwa mfano ulimwengu wa Waswahili, lugha yenyewe ya Kiswahili umekuwa karibu zaidi, umetangamana zaidi na dunia na falsafa za Uarabuni. Umeona, ni historia hiyo imekuja kwamba ilikuwa bahati ama imetokea. Wakati huo Kiswahili hakikuandikwa, awali kikaandikwa kwa hati za Kiarabu. Ni kwa mfano huo huo fasihi pia nayo ikaona isambae, watu wakajua Kiarabu na wengine wakajua Kiswahili, kwa hiyo ikawa ni rahisi.
Sawa sawa.
Lakini ukiangalia kama hii ni ya Senegal, na hapo pia Uarabu na Uislamu umechukua nafasi yake. Afrika Magharibi, historia ya Uislamu inaweza kufanana kidogo na ile ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo tunatangamana hivyo, hatuishi kwenye kisiwa.
Sawa sawa.
Nafikiri tafsiri na fasihi ni uwanja mzuri wa kutufanya sisi tuwe watu wa jamii moja.
Kabisa.
Yeah.
Na ulieleza mwanzo kwamba katika fasihi andishi saa nyingine unakuta sio lazima mtu afuate kazi za fulani na fulani. Barua ndefu kama hii ni mfano mzuri sana kwa sababu ni mtu kaandika barua, kaziunganisha, katengeneza kitabu. Na kwa mtazamo wako unadhani ili kitabu kitafsiriwe vile inavyotakiwa na kikachapishwa inachukua muda wa kama miaka mingapi, miezi mingapi?
Wengine Itachukua muda, hasa kama miundombinu bado haijakamilika. Kwa mfano, ukiwa unataka utafsiri matini au kitabu ambacho ni cha kimeandikwa kwa Kiarabu, utahitaji kwanza umjue mtaalamu anayejua Kiarabu au anayejua lugha zote mbili. Hilo jambo si dogo. Leo ukisafiri kwenye vyuo vyetu vya hapo, mfano nchini Tanzania, utapata hao watu ni wachache sana.
Akishampata awe na ile raghba, awe na ile hamu, analitaka hilo jambo. Umeona? Sasa hapo napo utachuja, watapungua. Kwa hiyo kama kazi, ndio maana kazi nyingi hazijatafsiriwa. Ukifanya tathmini ya kazi za Kiswahili hasa za fasihi ya Kiswahili zilizotafsiriwa kwenda kwenye lugha nyinginezo duniani na zile ambazo zimetafsiriwa kutoka huko duniani kuja kwa Waswahili, za kwetu ni ndogo, yani za kwetu ni chache. Kwa sababu kwanza hatuna watu mahiri katika lugha mbalimbali. Sisi tuking'ang'ana na Kiswahili tunang'ang'ana, hatutaki kujua ya watu wengine. Hayo hatuna daraja la kuunganisha pale.
Tunakuwa kidogo.
Sisi ukijua Kiingereza unang'ang'ana, hata Kiswahili hutaki ukijue. Ukimaliza sana ukijua Kiswahili na Kiingereza, safari yako imekomea hapo. Kwa hiyo safari yetu iko hivyo. Safari ya kwamba itachukua muda gani, labda uniambie ni kizazi, inahitaji kizazi hadi kizazi, uanze kukilea sasa tangu chini, kijue thamani ya lugha mbalimbali za duniani, kijue thamani ya tamaduni za watu mbalimbali, lakini pia kiwe na azma. Itahitaji muda. Hivi sasa tathmini inaonyesha hivyo. Hata hizo zilizotafsiriwa ni kwa maslahi na utashi wa watu wachache, si kama eti ni mkakati wa kitaifa au wa kiserikali. Itakuwa ni chache sana ambazo zimepita hivyo. Ukiacha Mwalimu Nyerere ambaye alitafsiri Mabepari wa Venice na yeye akiwa kama rais, kazi nyingine ambazo labda serikali imewekeza mkono wake na nini, mimi sikumbuki. Labda ipo lakini sikumbuki. Hakuna jambo ambalo nasema jamani, hebu tushirikiane tuonyeshe hivyo, kwa sababu wanajua ni gharama. Unahitaji mtaalamu na unahitaji kuwekeza. Sasa uwekezaji wowote hauhitaji muda mfupi. Mimi nafikiri huu ni uwekezaji wa kifasihi na ni uwekezaji wa kimaarifa zaidi. Unahitaji ujenge msingi tangu chini, upande kidogo kidogo.
Sawa sawa. Na tunaposoma kazi za fasihi ambazo zimetafsiriwa, msomaji anakuwa analenga nini hasa? Yani atarajie nini katika kazi hizo na changamoto ni zipi pia?
Kazi ya kifasihi iliyotafsiriwa ina mambo mawili.
Ndio.
Kwanza, ina uzuri wake, lakini ina changamoto zake. Hata tukitazama tu kidogo katika jalada huko nyuma, anasema kwamba tafsiri ya Kiingereza ambayo ilifanywa katika kitabu hiki cha Alfu Lela Ulela kutoka huko kwenye lugha za asili, ikaja kwetu huku, haikuwa na neno la moja kwa moja.
Ndio.
Yaani ilikuwa ikichuja, inaangalia hili, mengine inaruka. Hii ni changamoto. Kwa hivyo analotakiwa alitarajie msomaji ambaye anasoma fasihi iliyotafsiriwa ni kwamba asitarajie kwamba atapata kitu asilia, utaipata nakala. Sasa ukipata nakala mengi utayapata. Hivi kwamba hata ukisoma barua ndefu kama hii ambayo ni kwa lugha ya Kiswahili, bado hutafanana na yule aliyesoma So Long a Letter ambayo ilitafsiriwa chap kutoka kwa Kifaransa, na wala hutafanana na yule ambaye amesoma ile ya Kifaransa.
Kwa kwanza
Lazima kuna mambo hutapata.
vitu vinachuja,
Ni hivyo hivyo kama ambavyo ulikuwa unauza vitabu kama vya kidini. Atakayesoma kitabu kama cha Qur'ani katika Waislamu, tafsiri ambayo imetafsiriwa na mfasiri fulani, hatafanana na yule ambaye ataisoma kwa matini yake ya Kiarabu asilia. Huyu anasoma maneno ambayo ni uteuzi wa mimi ndiye tafsiri. Anayetafsiri anateua, anaacha baadhi, anachukua mengine kwa ajili ya kuangalia majambo yake. Kwa hiyo tarajio la kwanza ambalo wewe unataka usome kazi ambayo imetafsiriwa, uazimie kwamba utakuta machache, mengi utayapata. Ni kama inakuvuta kwamba ukitaka ufaidi uhondo, jua na hiyo lugha ya asili ili uende
ujue kila kitu ambacho kiko ndani.
hivyo. Iko hilo ni tarajio kubwa sana, lakini kubwa zaidi ni kuona dunia ya watu wengine. Tafsiri mtu unapoisoma inakukaribisha. Kama hujawahi kuishi Uajemi, hujawahi kuishi Oman, uishi Arabuni, ukisoma kazi ya fasihi inayotokamana au inayotokana au iliyotangamana na utamaduni wa jamii hiyo, unajihisi na wewe umeishi huko.
Ndio.
Kwa hivyo ina utarajia kwamba utapata tajriba tofauti, utapata uzoefu tofauti wa maisha ya watu wengine, na hivyo utalinganisha na ya kwako. Wakati mwingine utaona kama wewe uko mbali au uko nyuma.
Daktari, unadhani ni kwa nini kunakuwa kuna sababu za kuchuja? Yaani ni sababu gani wanachuja baadhi ya vitu? Ni kulingana na mazingira ama inakuwaje?
Ni mazingira, lakini pia utamaduni. Kwa mfano kuna kazi moja inaitwa Nga Ikandenda, tamthilia ya mwandishi mashuhuri wa Kenya anaitwa Ngugi. Aliiandika kwa mara ya kwanza kwa lugha ya Kigikuyu, baadaye akaitafsiri kwa Kiswahili akiita Nitaolewa Nikipenda. Lakini kazi hiyo haikumwacha salama, alitiwa kifungoni, alitiwa kizuizini.
Kwa maana alionekana kama ameyaeleza mambo hadharani ambayo hayakupaswa kuelezwa bayana. Unaona? Kwa hiyo shaka au mashaka ya kwanza ambayo yanamfanya anayetafsiri achuje, anaangalia niko salama kiasi gani, ili mimi naazimia kuleta suluhu, kuleta utangamano wa kijamii, nisije kuleta mgogoro, nisije kuleta mgogoro baina ya watu hawa wawili, nilete usawazisho. Kwa hiyo utaona imechujwa kuondoa yale yanayofikiriwa kule kwamba yanafaa, lakini hapa nyumbani hayafai. Kuona niliseme vipi hili jambo katika utamaduni wa Waswahili. Waswahili kuna mambo ambayo mtu hata yasema bayana wazi wazi, lakini akija kwenye fasihi anaweza akayasema, au katika utamaduni mwingine. Kwa hiyo mtu anachuja kwa ajili ya kuifanya hiyo kazi ikubalike, ipokewe nyumbani kwa mikono miwili, asije akasakamwa yeye na hata hiyo kazi ikafungiwa.
Sasa kwa anakuwa anafanya hivyo kwa ajili ya kujilinda, kujihami.
Anajihami, anajihami, ni udhibiti fulani.
Lakini swala la kutojua baadhi ya maneno labda asili yake au maana yake kwa ukamilifu, hata pamoja na kufanya utafiti mbalimbali, hiyo inaweza pia ikawa ni changamoto.
Hilo lipo changamoto ya kutomudu kikamilifu nadharia za tafsiri na hata ukalimani. Ni kwamba haitawezekana, hata ungebobea vipi, haitawezekana kupata tafsiri ambayo imekamilika 100%. Kwa hiyo ni salio ambalo linabaki pale tu. Ndio maana kila ukisoma kazi ya tafsiri uisome kwa tahadhari. Aliandika alikuwa na malengo gani, alafu alitumia methodolojia ipi. Kwa hiyo kuna uwezekano kwenye tafsiri angalau mtu anajipanga, nahitaji mtaalamu, nahitaji kamusi, nahitaji nijipange, nahitaji bajeti. Kwa hivyo mpaka aje akute neno limeshindikane inachukua muda, kwa sababu ana muda. Ni tofauti na kule kwenye kalimani kama tulivyosema. Lakini nadharia zote za tafsiri zinasisitiza kwamba hakuna tafsiri iliyokamilika. Kama tulivyosema, ni unaalikwa tu kwamba karibu kwa nyumbani ili uweze kufaidi haya ya nyumbani. Ni hivi ni wito kwamba tupambane na lugha ya Kiswahili, tujue tafsiri yetu, tujue fasihi zetu, lakini tujue dunia nyingine inaendaje, ili na zetu zipokewe kule, lakini vile vile tuweze kujaza watu wengine. Hiyo ni changamoto kubwa sana.
Sasa ni kwa namna gani msomaji anaweza akapata kujifunza kupitia tafsiri mbalimbali? Na unasema kwamba tuna matarajio kwamba kuna fursa mbalimbali unaweza ukajifunza vitu. Sasa inapotokea labda hujajifunza kitu ama hujapata chochote kutokana na tafsiri hizo, labda kulingana na mazingira yako, inakuwaje hapo?
Kwa msomaji, kuna wasomaji wa aina nyingi. Kuna wale wanasoma kwa ajili ya mitihani, kuna wale wanasoma tu kwa sababu ni utashi wake, kuna mtu anasoma tu bahati nasibu hivyo. Kwa hiyo hapa kila mtu atafaidi kulingana na hali alionayo.
Leo kasoma, kesho hajasoma.
Ya, kazi za kifasihi hazijaandikwa kwamba eti kila mmoja asome. Kuna watu watasoma, kutakuta kuna kazi ambayo umeikuta nayo leo, kesho utaiona tena. Kwa hivyo suluhu au tuseme jawabu la kwanza, njia mojawapo ya ni mtu kujihimiza, mtu kujihimiza na kuwekeza kwamba ninachojua basi kuna anayejua zaidi. Katika hiki nilicho nacho kuna mtu ana kingine. Sasa unahitaji kubadilishana. Hata watunzi wa kazi zetu za fasihi, kitendo chao cha kuandika kazi za fasihi zilizo bora, hiyo pia ni suluhu nzuri, kwa sababu kitendo cha kuziandika zikawavutia mataifa mengine tayari zitatafsiriwa. Ni kama utakuwa na kitu cha kubadilishana na mwenzako. Kwa hiyo ama wewe unatunga kazi ya fasihi au ni msomaji, kadiri unavyosoma za kazi za watu wengi ndio unapata shauku ya kuwajua vizuri. Kwa hiyo akisoma, akijibidiisha katika kusoma kazi nyingi za fasihi, atakuwa anapata uelewa na hata zile ambazo zimetafsiriwa, lakini pia malengo na mawanda ya yeye pale ambapo anafanyia kazi yake inaweza ikawa ni sehemu muhimu sana. Kwa watu ambao wanajifunza lugha ni fursa muhimu, ajifunze lugha nyinginezo za duniani ili kwamba ajazie yale mapengo ambayo yatapatikana.
Sawa sawa.
Yep.
Na mtazamaji, hapo tunajifunza kitu, kutegemeana ili kusaidiana. Hujaelewa sehemu, unaweza ukamfuata aliyeelewa akakuelewesha, alafu mambo yanakuwa mazuri zaidi. Sasa kwa kumalizia, daktari, kwenye swala zima la uandishi, kitabu kama hiki Alfu Lela Ulela, kuna cha kwanza, kuna cha pili na vinginevyo.
Yeah. Ya vinginevyo.
Inakuwaje ama kuna vigezo gani vya mtu kuandika kitabu zaidi ya kimoja kinachohusiana na kitu hicho hicho? Inakuwa ni kwamba ameshindwa kuunganisha ikawa ni story, hadithi moja, simulizi moja inayoendelea, au ilikuwaje? Ni kwa ajili ya kuuza au ni kitu gani kinamsababisha afanye hivyo?
Yeah. Katika tasnia ya uandishi Kuna ujazo. Kuna ujazo, kitabu hiki kina kurasa ngapi? Ukizungumza mfano kama wa Alfu Lela Ulela, zenyewe zilikuwa katika mfumo wa juzuu.
Ndio.
Yaani mtu anaandika juzuu ya kwanza inakamilika, alafu anaona kuna mambo mengine. Lakini mkusanyiko wa sura. Si sura, mkusanyiko wa sura.
Sura.
Kwa hivyo utarajie kwamba kwenye juzuu moja kuna sura. Lakini kama ingeunganishwa yote moja ikawa kitabu kimoja, yaani usikione katika vipande vipande, ungehitaji sasa utembee huku una toroli unabeba. Umeona hiyo habari? Yaani kama uchukue encyclopedia alafu ubebe, wewe utahitaji mzigo.
Kubwa.
Dunia inataka tu twende mambo mepesi mepesi.
Mepesi mepesi.
Aidha, kuna kazi kama Mkaguzi Mkuu wa Serikali. Ni tamthilia hiyo ilitafsiriwa kutoka Urusi. Mtu wa kwanza alitafsiri, lakini ikaonekana kuna mambo hajayamudu, akapewa mwingine. Kwa hivi leo tuna nakala mbili za tafsiri ya kitabu kimoja. Kwa hiyo sababu nyingine ya kuwa na nakala mbili za kitabu kimoja ni hitilafu za tafsiri ya kwanza. Lakini sababu ya kwanza ambayo tumeitaja ni ujazo wa hicho kitabu chenyewe ambacho unaona ila kimeunganishwa na majuzuu mbalimbali. Na hapo itategemea na namna mtu ambavyo ataandika kazi yake. Haina ukomo.
Sawa sawa.
Yeah.
Basi nikushukuru kwa muda wako. Kwa kweli naamini mtazamaji atakuwa amejifunza vitu vingi kupitia vitabu hivi. Leo tulikuwa tunaongelea juu ya tafsiri, lakini fasihi andishi kwa ujumla, na kikubwa ambacho naweza nikakuacha nacho ni kwamba kuna tafsiri ya vitabu inatoka katika lugha moja kwenda nyingine, na inaweza ikatafsiriwa zaidi ya mara tatu. Inategemeana na umuhimu wa kitabu hicho ama uhitaji wa mambo mbalimbali ambayo mafunzo ambayo yapo katika kitabu hicho, ili tu kila mmoja aweze kupata maarifa mbalimbali na kuishi nayo na kuyasambaza kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Jina langu ni Moremi Manago, ulikuwa nami katika Kurasa Darasa. Endelea kubaki nasi.